Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baadhi. Jambo la kwanza, twapenda kuwaomba msamaha wale wote ambao walioweza kunipigia simu kwa minajili ya kutaka kuangaziwa changamoto zao, na nikawaambia kwamba niko safari, sitoweza kuiangazia matatizo kama hayo, kwa sababu hata hapa nilipo kuna mambo mengi ambayo nimeweza kuyapanga ili niweze kuyatekeleza. Kwa hivyo siwezi kuchanganya mambo ya huku na mambo mengine, lakini mara nyingine hubidi iwapo limetokezea jambo kwamba ni emergency, basi hubidi tuache yale ambayo tumeyapanga sisi hapa na tuyafanye mambo mengine, ambapo mojawapo ni hili ambalo kwamba watazamaji wetu wapendwa, nataka kuwaambia ya kwamba katika mji wa Mombasa, katika hospitali ya Coast General, kuna kijana wetu ambaye ni binti amefariki kuanzia jana, na familia yake imeshindwa kumlipia bili ambayo kwamba walikuwa wadaiwa, nao ni shilingi, kala usizungushe sana, nao ni shilingi 270,000. Na kwa hivyo tuwaambia watazamaji wetu wapendwa, sisi hatupendelei yani kuangazia matatizo kama haya, isipokuwa tu ikiwa imekuwa haina budi, basi watu tuko tayari sisi, hata kama tuko katika shughuli zetu, tuko katika mambo yetu, hata kama ni ya kibinafsi, tuyaache kando, tuangalie mambo hayo ambayo kwamba tunaona kuwa ni muhimu zaidi kwa jamii, tuyatekeleze kama hili la huyu binti yetu. Kwa hivyo tuwaambia ndugu zetu watazamaji wapendwa, yote ambaye ataona clip kama hii, basi tusikose kumchangishia binti yetu kama huyu wa miaka 13 ili tuweze kumtoa na tuweze kumzika na kumsitiri. Mwenyezi Mungu atawabariki wote wale ambao watakao kushirikiana na sisi kwa ajili ya kumstiri binti yetu huyo, na hata wale ambao mtakao kuchukua link kama hii au video kama hii na kuweza kuisambaza, tuwaambia Mwenyezi Mungu atawabariki, Mwenyezi Mungu atawahifadhi. Wabillahi tawfik. Usikate gavana. Bismillah. Tunaona kuwa umehudhuria katika Zefe na alhamdulillah tumekuona katika sherehe mbalimbali, katika ufunguzi wa hospitali na katika mambo mengi. Alhamdulillah tunaona kuwa umeshirikiana na mandugu zetu, tuko pamoja. Labda hisia yako ni
Kwanza tuna furaha kuwa tumesoma maulidi, tumesherekea, tumepata wageni wengi ambayo ni jambo la kufurahisha na muhimu. Mara hii ndugu zetu wa riadha, maulidi yamekuwa yamesoma mahali pamoja, kwa hivyo twafurahia kuwa kumekuwa na masikizano na riadha hapa Lamu is an institution. Kwa hivyo wakishikana pamoja, sisi sote twafurahia. Vile vile maulidi yana natija yake. Sote twampenda Mtume, kumsifu Mtume, lakini vile vile huwa yana natija za biashara. Mahoteli yamejaa, mahali pakula, kila mahali ukienda watu wengi, biashara ya maboti, biashara ya wauzaji wa nafaka, wauzaji wa mafruti na nini, na pia wale wanaohusika na kazi ya uvuvi, kwa sababu demand ya vitoweo ni kubwa. Kwa hivyo hii yote ni jambo zuri kwa Lamu. Na vile vile twafurahia zaidi huu ugeni una baraka, na mara hii tumebahatika kuwa na mgeni maarufu Habib Omar amekuja kujiunga na sisi hapa Lamu. Jana alikuwa maulidini riadha, Na tukasikia hutuba yake mzuri. Kwa hivyo Lamu tusema ni raha tupu huko.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Labda umejipanga vipi yani kuweza kuisukuma na kuipeleka mbele ile hospitali?
Ile ni dispensary. Hospitali bado itabaki kuwa ni King Fahad. Pale dispensary yale magonjwa ambayo si taklifu watakuwa wakipata usaidizi pale badala ya kuja kote huku mpaka hospitali ya King Fahad. Lakini tuwafurahikia na tunamshukuru Bwana Muhammad Jafar wa Grand Bulk kwa kusaidia na kusponsa ujenzi ule, na hii yote kama serikali ya kaunti tufurahia kuwa watu wetu, ile essence ya ugatuzi devolution ni kuleta services karibu na watu wetu, na hii sasa imekuwa karibu zaidi, na tutashirikiana na watu wa riadha na tutakaa tuangalie ile dispensary tutaipeleka namna gani.
Barakallahu fik, nimefurahi sana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.